Ni siku nyingine tena, siku ambayo hali ya hewa ni tulivu, huku ikiashiria kuwa kuna jambo fulani litatokea. Na kweli ni siku ambayo Aprili 12, 1984, Waziri Mkuu wa Tanzania kwa wakati ule hayati Edward Moringe Sokoine akiwa safarini akitokea Dodoma kwenye shughuli zake za bunge akielekea Dar es Salaam, ghafla alipata ajali mbaya eneo la Wami Dakawa mkoani Morogoro na akapoteza maisha. Kutokana na tukio hili kubwa la kushtua, mnamo majira ya saa 10 jioni, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Julius Kambarage Nyerere kwa wakati ule, kwa huzuni kubwa akalitangazia taifa juu ya ajali hii mbaya.
Ndugu wananchi, leo mnamo saa 7 za mchana, ndugu yetu na kijana wetu ndugu Edward Moringe Sokoine, Waziri Mkuu wa Serikali ya Muungano, alipokuwa akirudi Dar es Salaam kutoka Dodoma, gari lake lilipata ajali, amefariki dunia.
Hofu ilitanda nchi nzima hadi nje ya mipaka ya nchi yetu kwa kuondokewa na kiongozi shupavu hayati Edward Moringe Sokoine ambaye daima alisimamia majukumu yake kwa mustakabali wa taifa lake. Alexander Francis ni mratibu mstaafu wa vyama vya wapigania uhuru kwa wakati ule, na kwa hivi sasa anaishi katika kijiji cha Lushasha hapa mkoani Kagera.
Sehemu iliyo alipopatia ajali ilikuwa katika himaya ya utendaji kazi wangu, na bahati mbaya kijana aliyehusika katika ajali hiyo alikuwa chini ya uongozi wa himaya yangu ya kiutendaji kazi. Himaya hizi ilikuwa ni Mazimbu na Dakawa. Mimi nikiwa kama assistant coordinating officer, tulikuwa tuna control Mazimbu na Dakawa. Wapiganiaji uhuru wote katika eneo hizi mbili walikuwa chini ya himaya hiyo. Kwa hiyo ilipotokea ajali, yule mkuu wa kambi ya Mazimbu immediately akanipigia simu kwamba kijana wetu mmoja amesababisha ajali ya msafara wa waziri mkuu. Pale pale mwenzangu akaondoka, Bwana Kaihura marehemu sasa hivi, akaondoka na gari kukimbia kwenda Morogoro na kwenda kwenye tukio. Wakati huyo ofisa wa Mazimbu, ofisa in charge yule ambaye tulikuwa tuna coordinate naye, alikuwa akimsubiria. Sasa mwili wa marehemu ulipoletwa Ikulu, kilichotokea mwalimu kumuona mwalimu alilia, alilia machozi kabisa, na wote tulipokuwa pale tulipoona mwalimu amelia, watu wengi walilia. Kwa hiyo hapo mimi hii kitu haijatoka rohoni mwangu mpaka leo.
Ni miaka 40 sasa tangu shujaa wetu hayati Edward Moringe Sokoine alipofariki kwa ajali ya gari. Watanzania tunapaswa kujiuliza, kwa nini Sokoine alipendwa na anaendelea kupendwa na taifa lake?
Sokoine hakupenda kurundika uoza. Sokoine alikuwa mkali, na alikuwa mkali sio kwa kutowapenda watu, alikuwa mkali dhidi ya maovu ya kishetani Hakuyataka yawepo hapa nchini. Kwa lugha rahisi, Sokoine alikuwa mfuasi mzuri wa baba wa taifa aliyeweza kucompromise without distorting the aim katika maisha yake baba wa taifa, bila kugombana na waziri mkuu wa Uingereza, na akajenga urafiki mkubwa sana na malkia, na malkia akawa rafiki mkubwa sana wa Mwalimu juu ya ukombozi wa nchini hapa na pia ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Alihusika Malkia Elizabeth. Ninafahamu kwa sababu vita vyenyewe vingine nilikuwa nashiriki, nilikuwa naona iliyokuwa nafanyika. Ile tabia ya kujitoa mhanga namna ile kwa ajili ya Waafrika na kwa kutekeleza matakwa ya katiba ya tano, binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Sokoine aliichukua kama ilivyo kwa vitendo bila mashaka.
Kuna vitu viwili vyangu moja kwa moja ambavyo namkumbuka navyo hayati Edward Sokoine. Mnamo mwaka wa 70 tulichaguliwa maafisa wa Wizara ya Kilimo 20, mmoja katika kila mkoa. Tukapelekwa nchi ya Yugoslavia kwenda kufundishwa uzalishaji wa kijamaa. Tuliporudi nikapelekwa mkoa wa Kagera ambako nilikuweko pia nikifanya kazi kama extension officer wa mkoa. Nikarudi kule kwenda kuendelea kufanya kazi katika mkoa ule. Nakumbuka mwanzoni mwa mwaka 1971 hayati Edward Sokoine akiwa naibu waziri wa ujenzi, kama nakumbuka vizuri, alikuja Bukoba nilikokuwa nafanya kazi. Akanitafuta, nikaenda kumuona katika hoteli yake, nadhani ilikuwa inaitwa Lake Hotel Bukoba. Akaniambia kuna ule mradi wa maendeleo ya ufugaji Masaini, inaitwa Masai Ranch Development Commission, iliyokuwa inafadhiliwa na serikali ya Marekani kupitia shirika lake la USAID. Akaniuliza kwamba kama nitaweza kuzungumza na wizara yako ya kilimo, uhame uende kufanya kazi katika ule mradi pale Monduli. Angeweza tu kufanya mpango nikahamishwa nikaenda, lakini hakufanya. Amekuja kuniuliza mimi kama niko radhi. Nikamkubalia kwa moyo mmoja, na aliporudi tu miezi michache nikaona nimehamishwa, nikaletwa Monduli katika ule mradi wa Masai Ranch Development Commission. Nikafanya kazi pale moja kwa moja chini yake akiwa mbunge na akiwa katika vikao vya wilaya, na tulisaidiana mara nyingi sana. Tulifanya miradi ya maji, nakumbuka tukitembea porini na yeye kusurvey sehemu za kuweka maji katika sehemu za mfereji, sehemu za Lang'ata Dabash, sehemu za Monduli juu kule kwake. Tunapita maporini maana magari hayapiti. Yule mtu ni waziri lakini anatembea kwa mguu, tunafanya ile kazi, tunafanya ile survey mpaka ule mradi umefanikiwa. Hata watu walipata maji uliotolewa katika mlima Meru kupelekwa mpaka mfereji na Lang'ata Dabash. Nakumbuka kitu hiki.
Alikuwa mdogo wangu, yeye alizaliwa mwaka 38, 1938 kama nakumbuka vizuri, na mimi nilizaliwa mwaka 1934. Kwa hiyo kuna tofauti ya kama miaka 4, lakini kwa taratibu za marika, taratibu wa Kimasai na wa Meru tuko sawa. Kwa hiyo tulikuwa rika moja, rika la Seuri. Na nakumbuka rika letu la Seuri, Masaini na Meru, tulilala mwaka na 74. Na wakati huo mimi ni waziri wa utamaduni, vijana na michezo. Tulikwenda pamoja na Sokoine kwenye milima ya Oldonyo Muruak, na tulilala Tulilala pamoja na tulikaa kwenye kambi ya Morani kwa wakati ule Morani mpaka tulipolala, tukaachia vijana ujana wao waweze kulinda watu wetu. Kwa hiyo Sokoine tangu hapo tulifahamiana kwa namna hiyo. La pili kwamba Sokoine alikuwa waziri ofisi ya makamu wa rais Kawawa, akishughulikia masuala ya ulinzi, na mimi wakati huo ni mkuu wa majeshi. Kwa hiyo mambo yetu yote ya kijeshi yalikuwa napitia kwake kama waziri wa nchi, lakini hakuwa waziri wa ulinzi. Waziri wa ulinzi alikuwa ni Mheshimiwa hayati Kawawa. Na Sokoine tulipofika mwaka 72 Mwalimu alimteua kuwa waziri kamili wa ulinzi. Kwa hiyo tukaendelea kufanya kazi pamoja. Moja ambalo Sokoine alifanya na ni la kihistoria na la ujasiri kabisa ni tulipoamua jeshi kwamba tunahitaji chuo cha maafisa, na ikaamuliwa kwamba chuo kijengwe Monduli, pale ambapo sasa hivi chuo cha maafisa kipo, unaweza TMA, Tanzania Military Academy, chuo kikuu cha jeshi Tanzania, Monduli. Sokoine alifanya kazi nzuri, kazi kubwa sana. Tulihamia Monduli sisi wawili na yeye kwa wiki nzima. Sawa, eneo hilo la Monduli lilikuwa ni eneo la Wamasai, na uzuri mmoja ni kwamba wenyewe Wamasai hawakuwa wengi. Tulikuwa na manyata ambazo zilikuwa ziko mbalimbali sana, lakini ilikuwa ni busara kubwa ambayo Sokoine alitumia kwenda kwa kila manyata kwenda kuwazungumzia Wamasai ili waweze kutuachia ile eneo, na walipewa eneo jingine, na iliwezekana tu likafanikiwa kwa sababu ya umakini wa Sokoine. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anasikiliza sana hoja za watu wengine. Kwa hiyo tuliweza kukaa au kutembea manyata baada ya manyata, na wakati huo maziwa yalikuwa mengi kwa kweli. Wiki nzima hiyo tulishiba maziwa ya Wamasai eneo la Monduli. Kwa hiyo hilo lazima tumkumbuke hayati kwa namna alivyolishughulikia jambo hilo bila migogoro.
Sokoine alikuwa mchapakazi hodari na alipenda sana kuwatumikia wananchi, na ndio sababu mwaka huu 2024 tukaja na kauli mbiu isemayo tuenzi uongozi wake kwa uadilifu na uaminifu. Na katika kuthibitisha hilo, katika moja ya kauli zake hayati Edward Moringe Sokoine aliwahi kusema, ole wake kiongozi mzembe na asiye na nidhamu nitakayemkuta. Viongozi wa siasa hana usalama wa aina yoyote. Usalama wake ni kudra ya Mungu na wananchi peke yake. Viongozi wazembe na wabadhilifu wahesabu siku zao, labda tusiwajue. Hawa hatuna sababu ya kuwapa imani kuwa tutawalinda kwa vitendo vyao viovu. Hii inatupa tafsiri gani?
Katika suala zima la uadilifu na uaminifu kwa viongozi wetu katika kuwatumikia wananchi.
Na siku alipofariki aliniambia mafaili ya walanguzi yote nimeyamaliza. Sasa mimi sikuwa nimeelewa, nilikuwa najua anasema tu. Kwa hiyo alisema hivyo, ndio siku alienda akafa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mcha Mungu, alikuwa mfanyakazi hodari sana, mwaminifu, na alikuwa hawezi kusikiliza uongo. Mtu namsikiliza kusikiliza uongo. Kisha sema neno lake atamwita na yule anayehusika, anamwambia hebu sema yale ulioniambia mimi, sema tena. Kwa hiyo alikuwa ni mtu, mimi nilifanya naye kazi toka mwaka 1983 hiyo mpaka alipofariki.
Hii kauli ya Sokoine kuhusu viongozi inatoka moyoni mwake kabisa, na alikuwa anaimaanisha, na aliwaambia wengine, aliwataja hadharani, lakini sio wengi aliwataja hadharani, lakini amewaita, kama unataka kuwa kweli kiongozi na mtumishi wa watu, ubadilike, ubadilishe tabia yako. Na ambao hawakubadilisha aliachana nao, alimshawishi Mwalimu aondoe katika madaraka na wafuatiliwe mwenendo wao. Na hivi vita vya hujumu uchumi ni kwa viongozi na kwa raia kawaida ambao wanahujumu uchumi. Mimi nawafahamu baadhi ambayo ni rika lake na Masai wenzake, lakini aliwakamata kama wahujumu uchumi. Kwa hivyo yeye ilikuwa yeyote yule ambaye anaenda kinyume na utaratibu sio ndugu yake, hana cha undugu, hana cha nini, anataka mtu atende yaliyo haki.
Marehemu Sokoine alipenda kutumia kauli hiyo kwa sababu viongozi wengi sana walikuwa wanajilimbikizia mali badala ya kupeleka kwa watu, wanajilimbikizia wao mali. Kwa hiyo alifanya kauli hilo ili viongozi washtuke, wasije wakawa wanachukua mali ya serikali. Kama kiongozi, inanifanya nijue kwamba kiongozi yeyote akiteuliwa anatakiwa atekeleze wajibu wake kwa kufuata taratibu na kanuni zilizowekwa kuhusu kazi anayoifanya. Apende watu anaowaongoza au watu anaofanya nao kazi, na apende kazi yake ili aweze kutekeleza wajibu wake. Na hasa kwa vijana ambao sasa hivi wanafanya kazi kwa mazoea, lakini haimfikishi mahali. Ukifanya kazi kwa mazoea, utafika mahali tu unashindwa. Unatakiwa ufanye kazi kwa kufuata taratibu ili uweze kufanya kazi yako vizuri.
Katika uhai wake watu walimpenda kwamba ni mkweli. Kitu alichokuagiza anataka ukitekeleze, na alikuwa na kumbukumbu. Kitu kingine ni hiyo kumbukumbu yake, alikuwa na kumbukumbu. Kwa hiyo hakuwa ni mtu wa kubabaisha hata siku moja, na sijawahi kusikia katika muda mfupi huo ndio mfahamu zaidi kwa ukaribu, kusikia kwamba labda katoa kauli hii tofauti na kesho akatoa kauli nyingine, ilikuwa hakuna.
Na kuja kutamka kitu ambacho watu wengi walikuwa wanampendea ni kwamba anatamka pale inapokuwa ni lazima. Na akitamka ujue kwamba message, wazungu wanasema message delivered. Kama ukuwa kumuelewa, yeye anakufanya umuelewe, na hakufanyi kuelewa kwa kukaripia hata siku moja. Na sijui kama kuna mtu yeyote aliyeweza kusema kwamba Sokoine amenikaripia, sijawahi kumsikia. Kwa kauli hizo za kwake, uaminifu wake, ukweli wake na hii ya busara. Kwa kweli mimi nilitambua kwamba alikuwa ni mtu mkubwa aliyethaminiwa sana siku ile alipofariki.
Nasema alikuwa tu hawajibiki akiwa ofisini. Nimesema hapo mwanzo ya kwamba hata akipata wazo usiku atapiga simu. Kwa hiyo yeye saa 24 yuko kazini, saa 24 yuko kazini. Kwa sababu kuwa waziri mkuu chini ya bendera ya nchi, bendera ya nchi inapaswa kupepea saa 24. Yaani hata kama imeteremshwa bado wewe ambaye umekalia nafasi ya kupeperusha ile bendera uwajibike. Na walikuwa hivyo. Bahati nzuri wakati ule timu zile zote, ukimwona Mwalimu mwajibikaji, ukutana na Kawawa mwajibikaji, ukutana na Mama Mongella mwajibikaji, wote ilikuwa ni mstari wa uwajibikaji tu. Na mawaziri na nini, wote tunawajibika. Mtu anaweza kukosea kama binadamu, lakini hakukuwa ni enzi ambayo ulikuwa unafanya tu makusudi, unavuruga na unataka kutetea makosa uliyoyafanya. Kulikuwa na pia nafasi ile inayosema ya utu, mtu akiona na makosa kuomba hata radhi ya kwamba hili swala ni kosa nimelifanya, lakini unaenda kwa mkubwa wako unasema hili nitalisahihisha, na wale viongozi walikuwa tayari kusamehe. Kwa hiyo uwajibikaji wa Sokoine mimi ninavyomjua, wala sio siku saba, 24 hours ni mwajibikaji kwa nchi yake, na upendo aliokuwa nao kwa nchi yake ndio ulikuwa pia unamsukuma. Kwa sababu zamani uongozi haukuwa tu kwa sababu umepata kura, ilikuwa pia uzalendo. Watu walikupima kwa uzalendo wao, unaipenda nchi, kwa sababu huwezi kuwajibika kwa nchi yako kama huipendi nchi yako, na huwezi kuipenda nchi yako kama hupendi watu wake, kama matatizo yake huyaoni ni matatizo yako wewe na hayakuumi, yani ukajisikia uchungu wa kuumia kwamba hili jambo limetendeka.
Ikumbukwe hayati Sokoine alikuwa Mkristo Mkatoliki na alipenda sana dini yake.
Yeye alikuwa mtu ambaye anachukua dini na imani kama kitu cha maana, na yeye alitaka kweli kuwasaidia watu katika nchi hii ya Tanzania. Basi yeye alipokuwa hapa waziri mkuu, anaona jinsi watu wanavyoishi na matatizo tulio nayo. Sasa sijui kama katika shughuli zake za dini labda alipata namna gani kujuana na Mtakatifu Francisco ambaye ni mwanzilishi wa shirika letu ya Wafransisko. Sisi ni ndugu wa Francisco wa Kapuchini. Kuna sehemu tatu, kuna mikondo mitatu ya Wafransisko na wa mwisho ni wa Kapuchini. Basi alikutana wapi na mtakatifu huyu Francisco?
Alichukua kazi yake na madaraka yake kama kitu kizito sana, sio ya hivi hivi tu kujitajirisha au nini. Alitaka kweli kuleta maendeleo ya watu wa kawaida basi.
Hii ni dondoo ya hayati Edward Moringe Sokoine.
Ni muhimu tukumbuke daima kuwa kila kiongozi ana madaraka na mipaka ya madaraka aliyopewa. Pia kila kiongozi anawajibika kwa mamlaka iliyomchagua au kumteua, na anawajibika kwa matendo yake mema na matendo yake mabaya. Hivyo kwa maoni yangu, ukishakubali uongozi wa ngazi yoyote ile, lazima ukubali madaraka na uwajibikaji wake. Ukipuuzia madaraka yako au kufanya uzembe ni kosa. Ukizidi mipaka ya madaraka vile vile ni kosa. Na uwajibikaji wa kiongozi hauna hiari tena baada ya kukubali mzigo wa uongozi uliokabidhiwa.
Maswali yote ya kuwajibika kwa Edward yalikaa katika neno hili kubwa: tufikirie wengine kwanza, na hasa walio na dhiki zaidi kuliko sisi, kabla ya kujifikiria wenyewe. Yeyote anayetaka kujibu swali hilo, awe ni kiongozi wa dini, awe ni kiongozi wa serikali, lazima ajipime katika neno hilo. Mawazo yangu yako kwa ajili ya wengine, na hasa wale wenye dhiki zaidi, au najitafutia mali kwa kila njia, hata kama ni kwa kuuza madawa kulevya au hata ni kwa hasara ya watu wengine, niko tayari kuzipokea hizo fedha. Wengine linalowapata pote mbali, hiyo ni shida yao. Je, roho hiyo ipo kiasi gani? Kwa kila mmoja wetu ni jambo la kujibu. Kwa hiyo si kwa viongozi wa serikali peke yao kuwajibika. Ni wazi Sokoine aliongelea juu ya uwajibikaji hasa katika nani serikali. Lakini wazo lile na hasa ile roho aliyoichota kutoka kwa Francisco iliweza kutuelekeza moja kwa moja hata katika uongozi wa dini, kwa sababu kama nilivyosema hapo mwanzoni, wakati wa Francisco tatizo lile la kupenda mali na anasa na kujikusanyia mali haikuwa tatizo la watu viongozi wa serikali tu au watu tu wafanya biashara na watu wengine, ilikuwa imeingia hata ndani ya kanisa. Na hili swali kwangu ni hili: je, ndani ya kanisa letu pia Tanzania hiyo roho haipo ya kupenda nani mali zaidi kuliko kufikiria watu wengine? Ninajiuliza na ni swali nitajijibia mwenyewe na watu wengine wanaohusika wajibu kwa upande wao.
Kwa wakati ule, Sokoine kama kijana kutoka kabila la Kimasai wilayani Monduli, kati ya mwaka 1949 na 1953 alisoma katika shule ya msingi Monduli na kisha akajiunga na Monduli Middle School kuanzia 1953 hadi 1956. Aidha, mwaka 1956 Sokoine alijiunga na shule ya sekondari ya Umbwe baada ya kufaulu vema mtihani wa kuhitimu Middle School Monduli. Na hii hapa ni shule ya sekondari ya Umbwe, mkoa wa Kilimanjaro, aliposoma hayati Edward Moringe Sokoine. Na hapa nakutana na mzee Alois Wawa Chami ambaye kwa wakati ule alikuwa kijana mdogo na mpishi katika shule hii ya sekondari ya Umbwe Moshi, mkoa wa Kilimanjaro.
Mimi ni Alois Wawa Chami. Nilikuwa hapa mwaka 1957 wakati Moringe Sokoine anasoma hapa. Na mahali alipokuwa Chakula kinatengenezwa cha kula hapa ni katika jiko hili hapa. Na majiko haya japokuwa mwaka hiyo ya zamani hapakuwepo na majiko mazuri kama haya. Haya yalikuwa ni ya kisasa tu, yamefika juzi juzi. Ndiyo mkuu. Sokoine yeye alikuwa ni kijana shupavu, manake alipokuwa akitupa mkuki kule uwanjani graduation, alikuwa ni wa kwanza kwa kutupa mkuki kikabila katika ukabila wake. Basi hata masomo vile vile alikuwa ni kwenye mstari wa mbele vile vile. Alikuwa analala dom, nadhani dom 6. Ndio alikuwa analala na vile vitanda vya zamani. Ndio.
Na hili hapa ni bweni namba 6 lililopewa jina la Sokoine House kwa kuwa Sokoine alikuwa akilala katika bweni hili.
Hapa ndiko alikokuwa analala Moringe Sokoine, chumba hiki hapa hapa hapa. Sokoine aliishi maisha ya kawaida kama wengine, na hili bweni tumeliweka kumbukumbu yake kama alivyokuwa analala hapa.
Jengo hili ni mojawapo ya kumbukumbu ya kudumu kwa jumuiya ya Wanaumbwe, kama ambavyo kijana huyu Abdalla Yusufu Lule anavyoelezea.
Kwa jina naitwa Abdalla Yusufu Lule, ni mwanafunzi wa kidato cha tano Umbwe Sekondari, ni kiongozi wa domu hii namba 6 Sokoine. Ninalala kitanda cha chini ambacho alilala Sokoine. Kama mimi najivunia kuwa mwanafunzi ambaye nimelala kitanda kimoja na Sokoine, na imani na napambana ndoto zangu zije kufikia kama Sokoine. Sokoine alikuwa ni mwanafunzi wa Umbwe, alikuwa ni kiongozi, alikuwa anakaa Mchemba, na mwisho wa siku alipata mafanikio makubwa. Kwa hiyo na mimi na imani nitafanikiwa kama yeye alivyofanikiwa.
Bahati nzuri kwamba hayati Edward Moringe Sokoine alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliopata bahati ya kusoma shule hii, na kwa historia tulionayo ni kwamba alijiunga shule mwaka 1957, na kwa sababu hiyo tunaona kwamba maisha aliyoyaishi aliyekuwa waziri mkuu kipindi hicho hayati Sokoine ana sehemu kubwa ya historia kwenye shule yetu, kwa sababu ni miongoni mwa viongozi na watu maarufu waliosoma shule hii. Wako watu wengi, lakini yeye basi ni miongoni mwa hao walio wengi waliopita na kusoma shule hii. Kwa hiyo kwa shule yetu bado anabaki kuwa na historia, na ndio maana tumeamua pia kumpa bweni, kwamba hata mtu yeyote atakayepita atauliza kwa nini mmempa jina hili la bweni, kwa nini mmeliita Sokoine? Ni kwa sababu alisoma shule hii, alipita hapa, na bado tunaishi na kutamani kwamba maisha aliyoyaishi Sokoine yaendelee kuwa ni mwongozo, ni tamanio la wanafunzi na kuhakikisha kwamba wanaishi maisha yale ambayo ninaamini utashi, uongozi na busara alizokuwa nazo hayati Sokoine, nina hakika kwamba waliomfunda ni miongoni mwa watu waliofanya kazi naye, waliomsomesha hapa, wakiwepo mapadri, wazee, watumishi wengine. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba maisha tuliyoyaona ya Sokoine, shule yetu ilikuwa ni sehemu moja ya kumjenga na kumkuza yeye kama mwanafunzi, na ndio maana akafika mbali na kuwa waziri pamoja na kushika nyadhifa mbalimbali ndani ya taifa letu na kufika mahali ambapo hadi leo bado sisi kama shule tunakumbuka na tunatamani kuendelea kuyaishi maisha yake kama sehemu ya shule yetu.
Hayati Sokoine kama kiongozi aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania kwa wakati ule, Alipata kufanya kazi na makundi mbalimbali ya kijamii ndani na hata nje ya Tanzania, bila kusahau kabila lake la Kimaasai.
Hayati Moringe Sokoine tofauti tu kama kiongozi, lakini alikuwa ni mpenda watu, ni mtu ambaye anapenda maendeleo, na mara nyingi anaporudi kutoka kazini kwake anakuwa na ushirikiano mkubwa sana na wazee wa hapa, na kidogo anajitahidi sana kuwaelekeza, na ukiona maendeleo kidogo tulionayo hapa inatokana na mawazo yake wakati ule akiwa hai. Kwa hiyo hayo hayataweza kutufanya sisi tumsahau Moringe Sokoine. Lakini la pili, Moringe Sokoine ni mtu ambaye ni mtenda haki. Alikuwa ni mtenda haki sana sana. Hataki mtu adhulumiwe kwa lolote lile. Hata kama ni sisi wadogo, ukikuta mtu anadhulumiwa, lazima amtetee kwa namna yoyote ile ili mtu aweze kupata haki yake.
Edward hakuwa na binafsi. Edward angekuwa mbinafsi, sisi ndio tunajua tulienda kumzika nyumbani kwake, tulikutaje, tulitengeneza kila kitu kwa ajili ya maandalizi pale. Baada ya yeye kufariki ndio tumeenda kufanya kila kitu ambacho angeweza kufanya wakati alipokuwa waziri mkuu mara ya kwanza angefanya pale, mara ya pili angekuwa na uwezo, lakini hakuwa mbinafsi, yeye alikuwa umma ndio mbele kwake. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kujifunza ni kuwa mwadilifu tu na kuweka watu mbele hao unaowahudumia.
Nilikuwa namfahamu kwa kweli Edward. Nilikuwa namfahamu tu vizuri kwa sababu alikuwa ni mbunge wetu na alikuwa waziri mkuu. Namfahamu alikuwa karibu sana na watu. Alikuwa anapenda sana watu, anapenda sana watoto na anapenda sana kukaa vizuri na majirani na ndugu kwa kweli. Sisi tulikuwa rafiki yake sana, tulikuwa ndugu. Akija tunakwenda kupika, tunapika hapo, tunakuwa karibu naye sana. Kwa kweli alikuwa hana maringo aina yoyote.
Marehemu Sokoine vitendo vyake ndivyo vilimtangaza. Kwanza mimi singekuwa rika yake, lakini baba ameniweka rika hiyo kwa sababu ya kuona naenda kusoma mbali, na kwa kawaida kumwasema Morani unyanyaswa, lakini Sokoine nilimtambua kwanza ni mtu mwenye maono ya mbali sana. Siku ile aliponiambia kuna nenda ukasome, kuna siku utakaa kiti hiki kama mkuu wa wilaya, na nikaja kukalia kiti hicho hicho siku moja, nikashangaa na nilikumbuka alivyoniambia hivyo. Sokoine nilimtambua alikuwa anapenda sana kufuatilia maendeleo katika wilaya za Masaini, na wote wanaosoma na kufika sekondari na orodha yao, wakienda kusoma anajaribu kuwavuta waje kufanya kazi Masaini. Kuna wengi tu nawafahamu. Kuna mmoja alikuwa anaitwa marehemu, ni marehemu sasa Sekirot, wengi wamefariki, hasa wa rika lake. Sokoine alijipambanua kwamba ni mtu mwenye maono kwa shughuli zake. Ni mtu ambaye maneno ni machache sana, lakini vitendo vinamtangaza. Ni mtu mpole lakini mchapakazi na hataki uzembe kazini. Ni mtu ambaye akiwania jambo, akiwazia, akapanga, anatekeleza kwa dhati. Na yeye msomi wa kwanza Masaini, na alianzia kazi huko Masaini, na alipenda kuwaelimisha Wamasai akijua kwamba elimu ndio silaha kubwa katika maendeleo.
Mimi niliposoma kwa mara kwanza nchini Tanzania kule chuo cha walimu cha Ng'ombe kule, kwa sababu kila siku Mimi nilipenda kusoma soma magazeti. Kwa hivyo wakati ule Waziri Mkuu Sokoine, sisi tunaweza kupata habari nyingi kuhusu huyu. Na tena mwalimu wangu Bwana Mole, yeye ni wa kabila la wa Masai. Kweli darasani kila mara anaweza kumtaja Waziri Mkuu Sokoine kwa majivuno. Anaona ile kwa sababu Sokoine pia ni Masai. Kwa hivyo mwalimu wetu Mole kila mara anaweza kusema, mwenzangu wa kabila letu huyu waziri mkuu ni mzuri sana, kiongozi mzuri, anatilia maanani sana maendeleo ya uchumi ya Tanzania. Na tena kila mara anasisitiza kupambana na vitendo vya rushwa, na siku hizi tunasema kupambana na ufisadi. Kwa hiyo sisi tunajua tangu wakati ule, si tunajua Waziri Mkuu Sokoine alikuwa waziri mkuu aliyependwa sana na wananchi wa Tanzania, na tena yeye ni waziri mkuu mzuri. Kwa hivyo mimi nakumbuka hata mara ya pili niliposoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, kila mara wanafunzi wenzangu wa Tanzania wanaweza kumtaja Waziri Mkuu Sokoine aliyefariki kwa ajali mwaka 1984. Mimi niliona kila mmoja na kama nikiwemo pamoja na mimi, si tuliona ni masikitiko sana. Tunasikitika yeye alifariki mapema, kwa sababu kweli alitoa mchango mkubwa kwa ajili ya kuinua ile maisha ya wananchi, kuendeleza uchumi wa Tanzania. Kwa sababu yeye alichaguliwa waziri mkuu kwa awamu mbili. Mimi naona kweli wakati ule sisi kila mara tulipomtaja, tulipozungumzia Waziri Mkuu Sokoine, tulisikitika sana, kwa sababu tunaona walisema Watanzania wenzangu walisema, sio ni nadra kupata ile waziri mkuu mzuri kama yeye. Kwa hivyo mpaka sasa hata tukimtaja tunamkumbuka sana.
Nikiwa hapa katika eneo hili la Monduli Juu, nashawishika kutembelea mahali alipokuwa anaishi hayati Moringe Sokoine, na kwa bahati nzuri nakutana na mke mkubwa wa hayati Moringe Sokoine, Bi Napono Sokoine, ambaye pamoja na mambo mengine ya kifamilia ananipeleka eneo ambalo mwili wa shujaa wetu Edward Moringe Sokoine ulihifadhiwa.
Naumia, lakini watoto wangu anasaidia mimi kupembeleza, kuona watoto na kuona serikali anasaidia mimi kutengeneza hii kaburi, napata nguvu. Nasema kama serikali hajatupa mimi na hii watoto wangu hajatupa mimi, napata nguvu. Napenda mandugu zake, napenda marafiki na ndugu ingine, kwa sababu hii kijiji yote siku yeye yuko hapa nyumbani, wote anakuja kukaa hapa hapa kuongea.
Kwa hakika Sokoine alikuwa kiongozi aliyegusa hisia za wananchi wengi nchini Tanzania, ambapo mazishi yake yalifanyika hapa Monduli Juu mwezi Aprili 1984, na alipewa heshima zote na kuhudhuriwa na umati mkubwa wa watu wakiongozwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini viongozi wengine pia walihudhuria, akiwepo Bwana Oliver Tambo aliyekuwa rais wa ANC pamoja na Alfred Nzo, katibu mkuu wa ANC kwa wakati ule.
Rais alimuona kwamba katika Katika uzalendo wake, uhodari wake wa kusimamia shughuli, kusimamia mambo, aliona kwamba alikuwa ni mtu sahihi wa kumsaidia katika kuendesha shughuli za serikali. Hasa alipomteua nikakaa naye Julai hiyo, August, Septemba, nikateuliwa kuwa balozi Nigeria. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia kwenye taarifa tu ufanisi na usimamizi wa kazi za waziri mkuu nikiwa Nigeria, lakini wakati wote ilikuwa ni sifa kwake. Alikuwa anapewa sifa kwa kila jambo ambalo alipewa kulifanya, na mambo mengine alikuwa mbunifu wa nini kifanyike na kifanyike vipi. Alikuwa ni mfuatiliaji mkubwa, na hilo nadhani jambo ambalo viongozi wengi lazima tuige, ufuatiliaji wa shughuli zinazofanywa na serikali.
Siku aliyopata ajali ndugu Edward Moringe Sokoine, Comrade Edward Moringe Sokoine, akitoka kwenye halmashauri kuu Dodoma, akapata ajali barabarani akafariki. Wakati huo mimi niko kwenye ukumbi wa Korea na baraza kuu la vijana na vijana wawakilishi kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam, nikiwa katibu wa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam, wamejaa. Nikaletewa message na watu wa idara, nadhani wale wanaweza kuwa watu wa usalama wa taifa. Sasa mimi sijui, lakini nililetewa message, soma hii. Niliposoma nikamwambia, sikilizeni wote, lia sasa hivi. Ule ukumbi ulizizima, baada mimi nalia na wao wanalia, na ilituchukua saa nzima kipindi cha kulia tu, kumlilia Sokoine, lakini hawajamjua huyu tunayemlilia ni nani. Nikaambia tumeondokewa na kiongozi mkubwa, la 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 la, tumelia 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 tumelia. Ikanijia ruya, sasa ngoja niwatulize. Sasa naomba mtulie kwanza. Nikimaliza kusema na kikao hiki tunafunga, mkaendelee kwanza kufanya shughuli za maombolezo. Aliyetuondoka duniani ni Edward Moringe Sokoine. Nimetimua uvumbi tena ya kulia. Mlio ukawa mkubwa tena, ukawa mkubwa karibu nusu saa. Nikamwambia sasa tulieni. Sasa twendeni tumuombee kwa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja nyumbani kwake akamwombee kwa Mwenyezi Mungu. Sokoine alikuwa mkweli kwa Mwalimu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sokoine alikuwa mkweli kwa viongozi wenzake. Sokoine alikuwa mkweli kwa wananchi wote hapa nchini Tanzania wote, bara na Zanzibar. Sokoine alijitoa muhanga, wacha amepata ile tatizo, nadhani ni kwa sababu basi Mungu ameamua kumpumzisha tu. Twendeni tukamwombee. Tukaondoka kwenda kufanya shughuli za kumwombea ili tumzike. Hivi ndivyo tulivyomalizia Sokoine katika kumtambua kwetu juu ya tabia yake aliyoifanya hapa duniani katika nchi ya Tanzania.
Huyu ndiye hayati Edward Moringe Sokoine, mmoja wa viongozi bora kabisa kuwahi kutokea nchini, ambaye alikuwa mzalendo wa kweli, aliyewapenda wananchi wenzake kwa dhati kabisa ya moyo wake na aliyejitolea kwa hali na mali kuwasaidia wananchi wake wa Tanzania. Na alichukia sana na akapambana vilivyo na wezi wa mali za umma, wala rushwa na walanguzi.
Mimi naona hii kweli ni hali nzuri. Inaonekana kama Waafrika wameamka, wanaona lazima kuwataka viongozi wao wawajibike na wananchi wao na mataifa yao, kwa sababu kweli viongozi wa kila nchi, hata pamoja na nchi yetu China, viongozi wa hawa wanatakiwa kuwajibika na wananchi au wanakuwajibika na maendeleo ya nchi yao bila kujali tu kulimbikiza mali zao, kwa sababu wananchi wanatarajia kuishi maisha bora. Kama viongozi wao wanaweza kufanya utawala bora, sio maisha yao, uchumi wa nchi utaendelea na utaendelezwa vizuri, na halafu hasa hasa maisha ya wananchi yanaweza kuboreshwa. Kwa hivyo mimi naona afadhali mawimbi ya barani Afrika ya mapambano dhidi ya ufisadi yanaweza kuendelea vizuri kama sisi mapambano nchini China dhidi ya ufisadi, viongozi wetu na kama kiongozi wetu Bwana Xi Jinping ameahidi, bila shaka tutaendelea mpaka mwisho.
Edward Moringe Sokoine ni mtu ambaye aliwajibika na alihakikisha watu wengine wanawajibika, lakini pia ni kiongozi aliyependa watu wathubutu, na kama ulithubutu ukafanya makosa, alikuwa ni mtu wa kuelewa. Nitakupa mfano mmoja. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilikuwa na matatizo makubwa sana ya maji, na makamu mkuu wa chuo hakujua. Ghafla Sokoine alikuja kutembelea chuoni, makamu mkuu wa chuo anajua tayari Sokoine amezunguka amerudi, na akatoa fedha, akasema tatizo ni nini? Ni kujenga tenki. Akatoa fedha. Mpaka leo hilo tanki liko pale Hall 4 na halifanyi kazi, kwa sababu wale mainjinia walifanya kazi kwa haraka, kumbe walifanya makosa. Walitegemea angekuwa mkali. Akasema ni vyema kufanya makosa wakati unathubutu kutatua tatizo kuliko kutokufanya chochote halafu ufanye makosa. Kwa hiyo ni mtu kweli ambaye alipenda kuwajibika.
Je, wewe ukiwa kiongozi ndani ya familia, serikalini na kwingineko, unamwenzi na kumuishi marehemu Sokoine kwa vitendo?
Kuna kitu nimeiga kutoka kwake na nimeona manufaa yake. Alikuwa na kalenda ya kazi yake kwa mwaka. Sijui kama hiyo itapatikana. Anagawa, anasema kwa mwaka lazima niyafanye haya, lakini kazi za umma sio yake binafsi. Halafu anasema kwa miezi 6 ya kwanza nitafanya hili na hili na hili na hili. Kwa miezi 3 ya kwanza hili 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 hili. Mwezi wa kwanza hili hili hili. Na kwa wiki hivi. Kwa hivyo ilikuwa akienda ofisini sio kwamba anabahatisha tu. Itakuwa ameandaa leo la kufanya kesho. Na mimi nimewahi kufanya hivyo nikiwa RC Singida. Nimekumbuka hilo kwake. Na kweli ndio imenisaidia kupeleka Singida ilikofika. Ratiba ya kazi. Sio unakwenda tu ofisini hujui naenda kusoma faili. Na niliwahi kumuuliza, hivi wewe unafanyaje kazi? Akaniambia mimi nina kalenda ya kazi na ratiba ya kazi. Akanionyesha. Kwa hivyo sio kwamba ananyanyuka tu anaenda kusoma faili litakalokuwa mezani. Anajua kwa miezi 6 itakuwa amefanya kazi zipi, kwa mwaka itakuwa amefanya kazi zipi.
Kweli katika kumbukumbu yake watu wakumbuke kufanya kazi, watu wafanye kazi kwa imani moja ili tuweze kujenga Tanzania iendelee. Pili, tulinde amani, kwa sababu alikuwa anatetea amani sana. Tulinde amani ya Tanzania idumu, ili tusije tukapata matatizo.
Kama tunataka kuendelea kumwenzi hayati Edward Sokoine, ni lazima viongozi walioko, sisi wananchi wote tujaribu kumuishi na kuendesha maisha kiuhalali kama alivyotaka yeye, ili tuweze kumwenzi vizuri na tuweze kutengeneza pia kumbukumbu ambazo vizazi vijavyo watavikuta, kwa sababu wataendelea kujifunza navyo, kwa sababu sisi tulioko leo tutapita, na hili uzuri wa huyu mtu usipite na sisi, lakini uendelee kusaidia vizazi vijavyo. Kwa hivyo kumbukumbu ni muhimu kuwa nayo, na tumkumbuke mara kwa mara kama tunavyotaka kumkumbuka sasa baada ya kufariki miaka 40.
Sokoine ni kielelezo kizuri sana cha uzalendo, uaminifu, uhodari wa kazi, yaani sifa zote za uongozi. Ukimuona Sokoine kwa vitendo vyake, basi nadhani ningeshauri viongozi wa sasa na wa baadaye wajaribu angalau kuiga alivyokuwa anafanya Sokoine. Ukiiga ufanye kama Sokoine alivyokuwa anafanya, utafanikiwa sana. Kwa hiyo kuadhimisha miaka yake 40 hii, tumkumbuke kwa namna hiyo.
Natumia nafasi hii kuwashauri watendaji wa serikali na wengine, kila mmoja katika eneo lake, kufanya kazi kwa bidii na kuacha ubadhilifu wa mali ya umma ambao ni sumu ya maendeleo katika taifa lolote lile. Kauli mbiu yetu inasema tuenzi uongozi wake wa uadilifu na uaminifu.
Hayati Edward Moringe Sokoine, jinsi ulivyo mfano bora kwa viongozi wa leo, kisha kupigiwa kura watokomeze vimeo, sio wakuuza sura wanunue pembejeo. Mchango wako sawia, fahari kwa Watanzania. Ndugu wananchi, na hii ndiyo sitara ya hayati Edward Moringe Sokoine, Waziri Mkuu wa Tanzania aliyefariki mnamo tarehe 12 April mwaka 1984. Asanteni kwa kunisikiliza.